Kwa kuitikia wito uliotolewa na Rais, niko hapa kuwashukuru Umoja wa Makampuni ya Simu Tanzania kwa maana ya TAMNOA, TTCL, Airtel, Vodacom, Tigo na Halotel kwa kuitikia wito wa rais wetu na kwa uzalendo wao wa kuamua kuwasaidia wenzetu ambao wako katika matatizo. Kama walivyosema, wameungana kwa pamoja kutoa msaada mkono wa kuwasaidia wenzetu kwa zaidi ya milioni 240. Nadhani ni mchango mkubwa. Kwa niaba ya serikali nimekuja kuupokea huu mchango na kuwashukuru sana makampuni ya simu kwa kwanza kuitikia kwa haraka, maana wito umetolewa jana, umeitikia kwa haraka sana, lakini kupata kiasi kikubwa hichi cha fedha na kupata hizo huduma zitakazoenda kuwasaidia wenzetu. Niwaahidi kwamba kwa niaba ya serikali tutazifikisha site, kwa maana ya sisi tutakabidhi ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ndio inashughulikia maafa kwa ajili ya kuwafikia walengwa. Kwa niaba yenu tutafikisha hii msaada mliotoa, lakini kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya waathirika napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa jitihada hizi ambazo mmezifanya, zitaongeza kusaidia kuwarudishia wenzetu maisha. Nimeona wako watu nyumba zao zimeharibika, vyakula vyao, maeneo yao ya kuishi. Mmoja anasema nguo zake zote hazipo. Kwa hiyo nina hakika kwamba misaada hii ambayo imepatikana itasaidia. Napenda kutoa wito kwa taasisi zingine kuendelea kusaidia, kwa sababu majanga haya hayana bajeti. Jambo likitokea ni kama hivi, tunachofanya ni kuungana kwa pamoja kwenda kuwasaidia wenzetu ambao wameathirika. Na mimi ni matumaini yangu kwamba msaada huu unaweza usimalize tatizo, lakini utasaidia kupunguza ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo kwa kweli niwashukuru sana. Thank you very much TAMNOA and Vodacom, Tigo, Airtel, Halotel and TTCL kwa mchango wenu. Asanteni sana, nashukuru.